Katika infotainment ya Fad Media. Kwanza kabisa kabla tujaanza infotainment yetu hii hapa leo, naomba tutangulize radhi kwa mashabiki wetu wa Fad Media pamoja na wafuatiliaji wote wa chaneli hii hapa. Kwa kuwa siku mbili tatu hizi hapa tumekuwa hatujapandisha mastori na nini, japo tunajua kuna mastori mengi ambayo wewe umesikia na alikuwa na trendi na ulikuwa unafuatilia chaneli hii hapo kazani kwamba tutakuwa tumepandisha, lakini naomba radhi kwa sababu kuna mambo mawili matatu ambayo yalitokea yalikuwa nje ya uwezo wetu, na pia najua utakuwa umemisi sauti hii hapa mtu mzima Chucks, lakini naomba nikwambie tu kwamba kijaribika kitu chochote from now tumerudi tena upya kwa mwaka huu hapa. Nafikiri tutamaliza vyema kabisa kwa kusikiliza sauti hapa mtu mzima Chucks. So leo kwenye infotainment bwana, kwenye pita pita zangu leo nimekutana na post hii hapa ya mtu mzima Harmonize. Ameweza kuposti cover imeandikwa wapo, alafu chini caption akashuka hapa akaandika kwamba "One more song 2020. Okay. Special message to you brothers and sisters. Mpambanaji mwenzangu uliopo mtaani, sio kila anayekupigia makofi anakupongeza. Wapo wanakupigia ili umalize kuongea. Amka, pambana, dunia ndivyo ilivyoficha chozi lako. Ukilitoa hadharani, wapo wanaofurahia na sio kukuonea huruma kama unavyodhani. Wapo." Akaandika pale Professor at Bibo Beats. "Today saa 12 drop some fire." Akaika pale "If you are ready, dondosha comment ya fire fire. #KondeGangForYou." Alafu akamaliza kama hivyo mtu mzima Harmonize. So siku mbili tatu hizi hapa tuliona kwamba msanii Harmonize ameweza kusafiri na kwenda nchi za nje akilol na wasanii wakubwa, watu wakajua kwamba labda Harmonize mwaka huu atauacha uende hivi hivi, lakini leo ametuaminishia kwamba mwaka huu hapa hawezi kumaliza ukaenda hivi hivi, kwa sababu tunajua kwamba zimebaki siku mbili, ambapo tukitoa siku ya leo imebaki siku moja tuweze kumaliza mwaka huu hapa wa 2020. Watu wakawa wanajiuliza vipi Harmonize design kama anakula bata na wasanii vipi, atatuachaje mwaka huu hapa mashabiki wa muziki? Lakini Harmonize ameweza kututhibitishia kwamba siku hii ya leo ataachia goma lake ambalo litaitwa Wapo. Kwa hiyo sisi kama mashabiki wa muziki mzuri tusubiri ngoma ile hapo, afu tujue wapo akina nani, wanafanya nini, saa ngapi na nini. Tunajua vile Harmonize anavyofanyaga, anavyokill kabisa au vipi? So usiache kutufuatilia bwana katika mitandao yetu ya kijamii, YouTube kama Fad Media, Facebook Fad Media TZ pamoja na Instagram Fad Media TZ. Mimi naitwa Chucks bana, ndo sauti hapa ambayo inasikika sasa hivi hapa, The Golden Temple, The Golden Voice. Kutane tena masaa machache yajayo.